Wanafunzi makarani wa sensa wamesema watafanya kazi ya sensa kwa umakini na nidhamu, kwani wanafahamu taifa linawategemea kwa sasa.
Tunakuahidi kwamba tukijaliwa, baada ya mafunzo haya kukamilika, tutarejea katika kwenda kufanya vizuri, na tutaanza kufanya kabla hiyo siku ya sensa, kwenda kuwatembelea maeneo kwa ajili ya kuwakagua ili wakujitayarisha na siku ambayo tunahesabu watu kwa kuamkia siku ya sensa.
Wameeleza hayo walipotembelewa na kikosi kazi cha uhamasishaji wa sensa kikiongozwa na mhamasishaji mkuu wa sensa hapa Zanzibar, kamisa wa sensa Balozi Mohamed Haji Hamza. Wamesema wanafahamu kuteuliwa kwao taifa linawategemea, hivyo watafuata mafunzo wanayopatiwa ili kuitekeleza kwa mujibu wa sheria.
Tutatunza siri zinazohusiana na sensa pamoja na taarifa za kila mwanakazi.
Kuambia kwamba sisi tunajiamini na inshallah biidhnillah tutaendelea kujiamini na tutaendelea kulitumikia taifa letu kwa kasi hii kubwa ambayo kwamba mmetupa.
Tunakuahidi kwamba kazi hii tutaitekeleza kwa upendo, kwa juhudi zote tutakazofundishwa na walimu wetu.
Kwa upande wao, wakufunzi wameiomba jamii kuwapokea makarani hao watakapokwenda kwa ajili ya kazi hiyo ya sensa.
Wanajamii, kwa maana tayari tunategemea kuingia katika zoezi zima la tarehe 23 wa mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo tunawanasihi au tunawaomba kwamba wawape mashirikiano ya kutosha ya kuweza kuhakikisha hili zoezi linaweza kukamilika kwa hali moja ama nyingine kwa malengo ya sensa ya mwaka 2022 na kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mapokezi ya wanafunzi wakati wanapopewa haya mafunzo, kusema kweli wanafunzi wamehamasika na wako tayari na washajiandaa kwenda kuikabili zoezi zima la sensa ya watu na makazi.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi Balozi Mohamed Haji Hamza amewataka makarani hao kuwa na nidhamu, uaminifu pamoja na busara kwa jamii zinazotofautiana.
Mnatakiwa mfanye kazi kwa uadilifu na nidhamu. Nidhamu ya kwanza ni hapa darasani, kusoma, kusikiliza, kuheshimu walimu. Lakini inatakiwa nidhamu ya hali ya juu wakati wa kufanya kazi. Inatakiwa nidhamu ya hali ya juu ya kutunza kishikwambi. Nafikiri mmeambiwa kwamba mtatumia tablet, vishikwambi kwa ajili ya kukusanya taarifa. Ni bahati.
Makarani wa sensa wanatarajiwa kupatiwa mafunzo hayo kwa muda wa siku 19 ya nadharia na vitendo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa sahihi kutoka ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar.